Hello, habari za asubuhi community ya Pi Network. Leo hii nilitaka nikuambie ama nikueleze ukuu wa Pi Network duniani na namna itakavyoweza kuinua uchumi wako binafsi na serikali yako. Asante sana, mi naitwa DM Online TV. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kutoa uchambuzi ambao nimeweza kukutana nao mtandaoni unaohusu Pi Network. Pi Network ni sarafu ya kidijitali iliyoanzishwa mnamo mwaka 2019 ikilenga zaidi kwenye matumizi ya maisha ya kila siku ya mwanadamu kwa mahitaji yake maalum. Sarafu hii ya cryptocurrency ambayo inaitwa Pi Network ni sarafu ambayo ilianzishwa Stanford University na mwanzilishi wake anaitwa Dr. Nicholas pamoja na Dr. Fan. Waanzilishi hawa wa mradi wa sarafu ya kidigitali Pi Network walianzisha kwa makusudi maalum kuja kusaidia jamii ya watu kwenye matumizi ya kila siku kwenye maisha yao katika nchi zao ama katika utamaduni wa kubadilishana vitu na fedha. Basi sarafu hii mnamo mwaka 2019 ilianza safari yake ya kuanza kuchimbwa kupitia simu za mkononi. Maana ya uchimbaji ni kufanya maini ama kujikusanyia pai zako kupitia simu yako, hatimaye utakizi vigezo sasa vya kuvuna hiyo pai. Basi mwisho wa siku pai zako zitahama katika wallet, na hapo ndo safari yako ya mafanikio itakapoanza. Joe Biden. Joe Biden ni rais wa Marekani wa sasa aliyopo madarakani. Ameitangaza Pi Network kuwa ni sarafu iliyoweza kukizi vigezo, na taifa hili la Marekani liliweza kuipa certificate Pi Network kwamba ni Pi ambayo imekizi vigezo kwa maana matumizi ya maisha ya kila siku, imekizi mahitaji yote ambayo yalikuwa yanatarajiwa kuwa ndani ya Pi ama system ya Pi. Lakini pia Joe Biden ni rais wa Marekani. Kama inavyofahamika, taifa kubwa ulimwenguni ni Marekani, na nchi hii itakapozungumza jambo ama itakaposapoti jambo, ujue jambo hilo limeweza kupokelewa ndani ya nchi zote duniani. Baadhi ya mataifa kama Uingereza, China na mataifa mengine makubwa duniani ambayo tayari yameshajiingiza kwenye mfumo wa Pi Network. Sasa za ndani na za asubuhi, good news. Biden ni rais ambaye tayari amewaomba waanzilishi wa Pi Network waweze kuachia sarafu yao ama sarafu hiyo, waweze kuiachia sarafu hiyo iweze kuanza matumizi mara moja na ianze kusaidia jamii na kuinua uchumi wa taifa hilo na mataifa mengine kunufaika zaidi na zaidi. Pioneer. Wachimbaji wa Pi Network ama community ya wachimbaji wa Pi Network wanakadiriwa ni watu ambao watakuwa wamiliki wa fedha nyingi sana ulimwenguni endapo sarafu hii itakapoanza mara moja matumizi yake na kuanza kuwapa huduma wale ambao tayari wameshajikusanyia pai zao na pai zao ziko tayari kwa ajili ya matumizi. Sarafu hii inakadiriwa ni sarafu ambayo itakuwa ni decentralized system, ambayo ninaposema decentralized system ni sarafu ambayo itakuwa inajiongoza yenyewe katika mifumo mbalimbali ya huduma duniani kupitia mitandao ya kijamii.
Mfano mzuri, kampuni ya Elon Musk ama ina kampuni ya SpaceX ni kampuni ambayo tayari inasapoti 100% kwenye matumizi ya Pi Network. Hivyo basi kupitia ekolojia ya Pi Network wamelazimika kutengeneza application zinazotengeneza muundo ambao utakuwa ni rahisi kuweza kujiongoza mifumo yenyewe kwa kuweza kufanya transaction na kuweza kupokea oda kutoka kwa wamiliki wa sarafu ya Pi Network na community kiujumla. Kampuni nyingine tunayo Toyota, tunayo Alibaba, tunazo kampuni kadha wa kadha ambazo ziko tayari na integrate na mambo ya software kwa kuanza kutoa huduma kupitia mfumo wa Pi Network. Pi Network ni sarafu ambayo itakuwa na mwonekano mzuri sana katika software mbalimbali, itakuwa kivutio cha watu wote duniani na itakuwa ni sarafu ambayo inaweza kuja kufanya vizuri zaidi karne ya miaka karne moja ijayo. Ninaposema karne moja ni miaka 100. Imekadiriwa kuja kufanya vizuri zaidi kwa sababu imeanzishwa kwa utaratibu uliokidhi vigezo na ni sarafu ambayo unaweza ukaanza kwa uwekezaji kwa maana ya kuivuna na kuja kuwa mwekezaji mzuri kwa ajili ya future ama kizazi chako kuja kukisaidia. Cryptocurrency. Cryptocurrency ni neno ambalo linatoa ufafanuzi kuhusiana na namna zilivyotengenezwa hizi sarafu za kidigitali zinazoitwa cryptocurrency. Kwa maana ya ufafanuzi huo ni kwamba crypto ni neno ambalo limetumika kuziandaa kutoka kwenye cryptography kuja mpaka kwenye cryptocurrency. Kwa hiyo cryptography ni mfumo ambao umetumika kuzitengeneza hizi cryptocurrency ama sarafu ambazo unaweza kuziona tu kwa macho lakini hauwezi kuzishika mkononi, na hizi ni fedha zinazotumika kwa mfumo wa software, unaziona tu kwa macho yako lakini huwezi kuzishika. Matumizi yake na uhitaji wetu wa kila siku kwenye maisha yetu. Pi Network ni sarafu ambayo toka ingie mwaka 2019 imeonyesha kuwa kuna uhitaji mkubwa wa kuanzisha sarafu za kidigitali ama sarafu za mtandao toka hii sarafu ya Pi Network ianze kutangazwa ulimwenguni kuwa ni sarafu ya matumizi ya namna ilivyojieleza kwenye white paper. Mataifa mengi sana tumeshuhudia mwaka 2022 yameanza tayari kujiingiza katika hizi cryptocurrency wakiintroduce mifumo mipya ya fedha na kueleza kuwa ni fedha ambazo zinapunguza gharama kwa ajili ya uchapishaji fedha duniani. Kwa hiyo hizi sarafu za mtandao zinaondokana na gharama za uchapishaji fedha, lakini pia zinaondokana na ubadilifu wa mali kwa maana ya wizi wa fedha. Hivyo tutalazimika kutengeneza wallet zetu kupitia system, na hizo wallet zitakuwa ni secure sana, wallet ambazo hazitoweza kuhakiwa kirahisi mpaka labda mtu apate maneno password zako za kuingia katika mfumo wako. Hivyo mfumo huu unaelezwa ni mfumo salama kwa ajili ya matumizi ya maisha yetu ya kila siku kwa upande wa fedha. Pi Network. Pi Network inakadiriwa kuingia sokoni mwaka 2004, 2024 mpaka mwaka 2025. Official page ya Pi Network inaeleza kuwa event ya mwaka 2024 ya mwezi wa tatu tarehe 14 kuna uwezekano mkubwa sana wa sarafu hii kuingia sokoni siku hiyo ama kutangazwa bei ya sarafu hii ikawa iko wazi. Mpaka sasa toka ianzishwe ina watu zaidi ya milioni 50 ambao wameshaanza safari yao ya uchimbaji, na hao watu tayari watu milioni 4 tayari wameshapata Pi zao katika wallet zao. Kwa hiyo inakadiriwa ni sarafu ambayo inaweza kuingia sokoni kwa gharama kubwa sana, ambapo hakuna sarafu yoyote itakayoweza kuikaribia ama kuifikia thamani yake. Pi Network. Pi Open Mainnet inatarajiwa kuruhusiwa ndani ya mfumo wa blockchain na kuanza kufanya transaction zake mwaka 2024, na majaribio tayari yameshapita kutoka mwaka 2022 23. Watu walikuwa wakijihusisha na transaction za hapa na pale kwa ajili ya majaribio ya sarafu hii kuweza kuanza matumizi ya maisha kila siku. Pay with Pi ndiyo ilikuwa kauli mbiu ya watu kuanza kuuza kwa kutumia Pi na kuaccept biashara zao kwenye mfumo wa Pi. Kwa hiyo haya ndo mambo yaliyokuwa yanatokea, watu wamefanya transaction na sarafu hii watu wameshaitengeneza wakaonyesha ni muundo wa coin ama sarafu kama zilivyo sarafu za kawaida. Sema yenyewe inakadiriwa kuwa ni sarafu ya software, haitokuwa ni sarafu ya kushikwa mkononi. Pi Network. Pi Network Arusha ni watu ambao tayari wameweza kusapoti kikubwa sana kwa ukubwa kuweza kutengeneza awareness jijini Arusha nchini Tanzania kwa kuwafundisha watu namna gani wataweza kunufaika na watakavyoweza kujiinua kiuchumi kupitia sarafu hii. Pi Network Zanzibar. Nchini Tanzania kumekuwa na movement mbalimbali za kuweza kuielimisha jamii ya Watanzania waweze kujiingiza katika mfumo wa Pi Network na waanze kuchimba sarafu hii kwa kuja kuinua uchumi wao na familia zao pamoja na serikali yao. Kwa maana unapokuwa na sarafu hii basi wewe utakuwa unaruhusiwa kuenda nchi yoyote na kutumia bila kuenda kwenye exchange ama kubadilisha fedha ya aina yoyote. Basi unaweza ukafanya biashara kwa dunia nzima kwa kuwa na Pi, ukanunua bidhaa kutoka nchi yoyote duniani, kwa mfano Marekani, India, Bangladeshi, tuseme Oman, kwa nchi zetu za Afrika, Kenya, Uganda na Tanzania pia. Kwa hiyo sarafu hii inakadiriwa ni sarafu ambayo nchini Tanzania watu wameanza kupata mafunzo namna gani wanaweza kuipata, namna gani watakuja kunufaika na kuitumia katika maisha ya kila siku. Nchi ya China, taifa kubwa sana duniani lenye watu wengi sana, imeweza kutoa kibali kwenda kwenye sarafu ya Pi Network kuwa ni sarafu ambayo inaweza kutumika katika biashara na kupokelewa kama fedha nchini China. Sarafu hii tayari rais wa umo nchini China ikiambatana na mahakama yake pamoja na bunge tayari wameshatengeneza mswada, wameshatengeneza sheria, wameshaipitisha Pi na wameshaizawadia certificate kwa maana ya leseni ya kuweza kuanza kutumika mara moja nchini humo. Na hii ni taarifa ya mwaka 2024 Januari iliweza kutoka. Wamiliki wa Pi.
Wamiliki wa Pi ambao wamejikusanyia Pi zao ni watu ambao wanakadiriwa kuwa na uchumi mkubwa sana na maisha bora, na watu ambao watakuwa ni tegemezi na watu ambao watakuwa ni wenye maarifa na hamasa kubwa kwa jamii na biashara, lakini pia na hata familia zao kuonekana ni familia zenye uchumi mkubwa, na watu ambao wanakadiriwa kuja kuwa ni watu mabilionea kupitia sarafu hii ya Pi Network. Hivyo basi mtu yoyote anaweza akaanza safari na kuandaa mazingira namna gani yeye atakuwa aliyenufaika kupitia sarafu hii na aliyefanikiwa kuwafanikisha watu kujiinua ama kujikomboa kiuchumi, na taifa lao litajivunia kuwa na aina ya watu ambao waliweza kusubutu mpaka kuziona fursa ambazo watu wengi walikuwa kabla hawajaziona, na sasa hawa watu watakuwa ni tegemezi na watakuwa wenye sauti kubwa sana kuweza kusikilizwa kwa haraka zaidi kupitia hazina walizokuwa nazo. Nchini Tanzania nao pia hawajabaki nyuma. Tunaye kampuni ya Mtwara Kuchele. Kampuni hii tayari imeshaanza kujitangaza kuwa yenyewe baada ya uzinduzi wa Open Mainnet ama uzinduzi wa Pi Network itakuwa tayari kutoa huduma nchini humo kwa kutoa bidhaa zake kwa maana ya chakula, usafiri, lakini pia electronic na mambo mengi sana ambayo yanakadiriwa kuwa ndani ya hii kampuni ya Mtwara Product. Kwa hiyo nchini Tanzania pia tumeshuhudia kuona community ya Watanzania kuendesha movement mbalimbali kwenye maonyesho ya kitaifa kupitia maonyesho hayo. Basi na wao pia wamekuwa wakijitolea sana kuendelea kuwafundisha wananchi na serikali kuendelea kuielimisha ili waweze kuanza kuzitumia sarafu hizi ama safari ya kuzikusanya kutoka kwenye Pi Network na kuwa sarafu halali kwenye wallet za watu wa nchini humo. Biashara mbalimbali zaendelea nchini Vietnam kama tunavyoona hapa. Hii ni gari ambayo mtu ka accept kupitia Pi Network anaweza kupokea malipo kupitia Pi, na hii ni gari ambayo watu wapo tayari. Lakini Pi Network si tu sarafu kwa ajili ya kizazi kipya. Hata Pi Network haibagui umri, haibagui kabila, haibagui jinsia, haibagui rangi. Pi Network mtu yoyote, kabila lolote na jamii nzima kwa ujumla inaweza kuanza kumiliki Pi Network ama Pi Coin, inaweza kuanza kuzimiliki kama tunavyoona. Lakini tumeshuhudia pia nchini Indonesia ni nchi ambayo imeweza kusapoti awareness kikamilifu kwa ukubwa sana na kuweza kutoa hamasa kubwa duniani kwa thamani ya GCV ambayo ilipendekezwa ya GCV ama kirefu chake Global Consensus Value ya 1314159. Hii ndiyo thamani ambayo Waindonesia waliweza kuitangaza na wakaisapoti na mataifa mengi sana. Tumeshuhudia Libya, tumeshuhudia Tanzania, tumeshuhudia Marekani, tumeshuhudia Wachina, tumeshuhudia Asia yote kwa ujumla. Tumeshuhudia pia Nigeria, tumeshuhudia pia hata Burundi.
Tumeshuhudia nchi nyingi sana, mabara karibia matatu yameweza kusapoti kikamilifu. Pi Network nchini Tanzania imeelezwa kuwa ni sarafu ambayo imesha wafikia wananchi asilimia 40. Watu hawa wameanza kuwa wamiliki wa sarafu ya kidigitali. Kampuni ambazo ziko tayari kuanza kutoa huduma kwa sasa ni kampuni kama mnazoziona. Tunayo Hyundai, tunayo Toyota, tunayo Jeep, tunayo Smart, tunayo Tesla, tunayo, ni kampuni nyingi sana, Rolls Royce. Kampuni zote hizi ni kampuni ambazo zinaelezwa kuanza mara moja kutoa huduma baada ya uzinduzi wa sarafu hii kuanza kutumika. Sarafu ya kidigitali ni sarafu ambayo imekadiriwa kuwa na thamani kubwa sana kuizidi hata dhahabu yenyewe. Sarafu ya Pi Network imekadiriwa pia kuzinduliwa mwaka 2024 mpaka mwaka 2025, uzinduzi wake unaweza ukawa tayari. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan nayo pia haijabaki nyuma kwenye maendeleo haya ya teknolojia. Basi naomba tumsikilize mama jinsi alivyoelezea teknolojia mpya ya cryptocurrency nchini humo na akawaomba wananchi waweze kujiandaa. Asanteni sana.
Ndugu wananchi, maendeleo ya kiteknolojia duniani yanaambatana na fursa na changamoto. Kwa mfano, masuala ya akili bandia, teknolojia ya sarafu za kidigitali, cryptocurrencies, na hitajio la teknolojia ya nishati mbadala inaweza kuwa fursa au changamoto kwetu. Tukiwa na uelewa wa mambo na mipango mizuri, tunaweza tukazitumia fursa hizo kwa manufaa ya nchi yetu. Kinyume chake, tusipokuwa na mipango thabiti, mambo hayo yataleta changamoto kwa taifa letu. Na ndo pale niliposema usipojipanga kujipangia, basi utakuja kupangiwa. Utaingia kwenye crisis na mataifa mengine yatatupangia.
Nayo ni sauti ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ndiyo rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Picha inayoonekana hapa mbele yenu ni picha ya mwanzilishi wa Pi Network, anaitwa Dr. Nicholas. Huyu Dr. Nicholas anapatikana pale chuo cha Stanford University. Ni mtu ambaye alianzisha teknolojia ya sarafu mtandao kwa ajili ya matumizi ya kila siku, akiongozana na mwenzake anaitwa Dr. Fan, naye pia ni mwanzilishi wa sarafu hii. Biashara zilizofanyika kabla ya uzinduzi kwa kuweza kufanya majaribio kuona namna gani itakavyokuwa na uwezo wa kufanya transaction, na hii pia ilifanyika.
Hayo ndiyo yaliyojiri, lakini pia wachambuzi walioshuhudia haya yakifanyika nao waliendelea kutuonyesha namna gani watu walivyoipokea Pi. Tutazame tena.
Hello ladies and gentlemen, have a nice online community news with the following content. It's time to say goodbye to cash. News of the core team's work, preparing for a good work, preparing for a good V2. Fix the currency, fix the world. Recent mysteries, whether intentional or unintentional. The mainstream press speaks up. It's time to say goodbye to cash. From the years Pi developed until now, it is the trend of the future cashless society. Many videos, many opinions agree on that, because it will inevitably happen, but many people still do not know. Believe because they are so familiar with paper money, it is deeply ingrained in people's subconscious, inherent habits and in their thoughts. Paper
Hivyo tumeweza kushuhudia uchambuzi huo ulioelezewa kwa lugha ya Kiingereza, lakini wale ambao hamjaelewa Kiingereza, amezungumzia namna cryptocurrency zilivyopokelewa na namna serikali zote ulimwenguni zilivyojipanga kuanzisha sarafu za kidigitali ambazo zinaitwa CBDC, Decentralized System. Ni sarafu ambazo hazitokuwa na gharama kubwa kwenye mfumo wa uchapishaji, lakini mfumo pia wa ulinzi, kwa sababu ulinzi wake utakuwa ni imara zaidi kuliko sarafu hizi za kawaida, na hata kuchakaa pia vitakuwa sio rahisi. Na sarafu hizi za cryptocurrency ubora wake ni kwamba huwa zinapanda thamani kadiri ya muda unavyokwenda, tofauti na hizi sarafu ambazo tunazitumia huwa zinashuka thamani kutokana na muda unavyozidi kwenda, zinashuka thamani na hatimaye zinatoka kwenye mzunguko. Basi tuendelee kutazama. Na huyu ni daktari aliyopo nchini Tanzania aliye accept Pi kwenye hospitali yake, watu wakalipa kwa Pi kwa kufanya vipimo na kupata huduma kadha wa kadha kupitia Pi Network, na anasapoti mfumo wa sarafu za kidigitali kuanza kutumika na kuzipokea kiujumla. Hivyo basi awareness nyingi sana zilitegemea wanaharakati ambao walijitoa kwa ajili ya familia zao na jamii yao kuanza kutoa matumizi, na huyu naye pia alihusika.
Hello Pi Network Tanzania, hello Pi Network kanda ya Ziwa. Leo tuko kwenye shughuli ya kuandaa mazingira kwa ajili ya event yetu kesho. Karibuni sana wote, shughuli imenoga. Ndio kama mnavyoona bango Pi Network, kama unavyoona logo yake na mambo yalivyokaa. Tunaye kampuni yetu ya Burundi International Company, lakini bado kama hujamaza.
Na hii iliwavutia wengi sana na watu walianza kujikusanyia Pi zao. Basi mimi naomba niwashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana. Naomba usubscribe, ulike na comment. Kama kuna maswali uliza swali, nitakujibu, na kama unahitaji maelezo zaidi kuhusiana na Pi, basi waweza kukomenti alafu nikakupa maelezo ya kina. Asante sana.